Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, lengo namba 5 la malengo ya maendeleo endelevu SDGs ya Umoja wa Mataifa kuhusu usawa wa jinsia na uwezeshaji wanawake laanza kuonekana huko Monduli, Arusha nchini Tanzania. Nchini Nigeria, mradi wa FAO kuhusu ufugaji wa samaki aina ya kambare wainua wanawake kiuchumi. Na leo basi mashinani tunakwenda nchini Afrika Kusini kusikia mikakati ya ILO ya kukabiliana na ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19 miongoni mwa wachimba migodi wahamiaji. Karibu. Naam, ni Jumanne ya tarehe 6 Oktoba mwaka 2020, nami ni Assumpta Massoi nikikukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku hii ya leo. Harakati za Umoja wa Mataifa za kutekeleza lengo namba 5 la malengo ya maendeleo endelevu SDGs la usawa wa jinsia na uwezeshaji wanawake kwa kushirikiana na wadau wake linaendelea kupigiwa chepuo na wadau mbalimbali, likiwemo shirika la kiraia la Naserian wilayani Monduli mkoani Arusha nchini Tanzania, kama anavyosimulia Grace Kaneiya katika ripoti ifuatayo.
Wilayani Monduli katika mkoa wa Arusha nchini Tanzania, mhamasishaji mwanamke akiwa katikati ya kundi la wanawake na wanaume wa jamii ya Wamasai. Ni wakati wa mafunzo ya uwezeshaji kiuchumi na kijamii wanawake wakiwemo wajane katika jamii hii ambayo mila na desturi kwa muda mrefu zimetajwa kuwa kizingiti cha maendeleo. Maria Mepukori wa kijiji cha Mti Mmoja kata ya Sejogo ni miongoni mwa wanufaika.
Nimepata manufaa ya elimu. Elimu kwanza. Nimepata manufaa ya kuona haki sawa ya mwanamke na mwanamume ni sawa. Nimepata manufaa kwamba ukielimisha mwanamke umeelimisha jamii nzima.
Kwa Grace Mayesiki kuna mabadiliko.
Kwa maana wamama wengi wamebadilika na wamenufaika sana na elimu inayotolewa ndani ya shirika, na sana sana upande wa watoto wa kike. Sasa watoto wa kike wa jamii ya Kimasai wameona mbele, wanasoma. Kwa hiyo jamii imenufaika sana kwa swala la elimu, na pia wamama wa kijijini wamebadilika. Sasa hivi jamii wa familia zao zinawategemea wao na wanathubutu kusimama na kujitambua katika familia zao.
Edward Lenanu ni mjumbe wa shirika la Naserian na anasema mafunzo yamefungua macho jamii kwa kuwa wanawake waliopata mafunzo wanaweza kufanya kazi ya kusaidia watoto na wao wenyewe, na kwamba
Hakuna maendeleo bila mwanamke, na kwa jamii yetu maendeleo mengi yanafanyika na wanawake, lakini bila jamii kutambua kwamba wao ndio wana maendeleo, kwa sababu kama mambo ya kuamka, kumweka mtoto sawa aende shuleni, mahitaji ya nyumbani ni mwanamke. Mwanaume yeye kazi yake ambayo ni sisi mara nyingi ni kuwezesha kidogo hela ya kwenda sokoni, lakini masuala yote ya maendeleo anayofanya ni mwanamke.
kwa Mepukori Oyeya Molel, yeye ana ujumbe kwa wanaume wa Masai akisema.
Na washauri kila mwanaume mwenye mama amshauri mke wake ajiunge na Naserian ili aone mafanikio kama wale waliojiunga na Naserian, na wameona mafanikio makubwa kwa wale wanachama wa Naserian.
Kwa mujibu wa mratibu wa Naserian Alais Esoto, wamekuwa wakipatia mafunzo ya ufugaji bora na mbinu za biashara wanawake wakiwemo wajane ili hatimaye waweze kustawisha maisha yao na familia zao.
Vita vinavyoendelea mashariki mwa Ukraine vimeongeza madhila kwa maelfu ya wazee, na sasa janga la corona au COVID-19 limekuwa ni kama msumari wa moto juu ya kidonda. Mfuko wa msaada wa kibinadamu wa Ukraine unaofadhiliwa na Umoja wa Mataifa ndio mkombozi pekee kwa wazee hao, kama anavyosimulia Jason Nyakundi.
Mashariki mwa Ukraine, kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu misaada ya kibinadamu na masuala ya dharura OCHA, watu nusu milioni hawakuwa na uhakika wa chakula hata kabla ya janga la COVID-19. Na baada ya kuzuka janga hilo, hali imekuwa mbaya zaidi, hasa kwa wazee wanaoishi karibu na eneo la mapigano.
Huyu ni Ludmila Mikolavina, mmoja wa wazee hao, akisema anaishi peke yake na anasumbuliwa na tatizo la miguu. Anahitaji msaada ukiwemo wa kupata mahitaji muhimu kama makaa na hata chakula, kwani hata kwenda sokoni ni shida. Kupitia msaada wa mfuko huo wa Umoja wa Mataifa, shirika la kusaidia wazee HelpAge linaweza kumletea mahitaji muhimu kila mwezi na vifaa vingine vya lazima. Ludmila anasema.
Kama isingekuwa msaada wa wahudumu hawa, sijui ningefanya nini. Nilikuwa na hali mbaya sana kiafya. Mwaka jana hata kwenda msalani ilikuwa tabu. Kupata msaada wa choo hiki kinachohamishika imenisaidia sana.
Eugenia, mmoja wa wafanyakazi wa kujitolea wa HelpAge, amesema wakati huu wa COVID-19 wazee wa umri wa zaidi ya miaka 60 wamekwama majumbani na shirika lao linajitahidi kwa kila njia kuwasaidia hata kwa shughuli za nyumbani kama kuchota maji wanapokwenda kuwatembelea. Victor Ivanovich anaishi na mkewe ambaye ni mzee pia na hata kutembea ni mtihani.
Kuzuka kwa virusi hivi, kila kitu kimebadilika. Bei za bidhaa zimepanda. Hatujui tutawezaje kumudu nishati msimu huu wa baridi. Mke wangu hawezi kutembea bila msaada. Nilikata kiegemeo cha kiti, sasa anatumia kitako chake kutembea.
Victor anasema nyumba yao ambayo iliharibiwa na vita haina maji na bidi aende kuchota maji kisimani, lakini wahudumu wa msaada wanamsaidia kwenda kutafuta mkate na hata kumlipia bili ya umeme kila mwezi. Wazee hawa Ludmila na Victor ni sehemu ndogo tu ya wazee walioathirika na vita Ukraine, na kilio chao kwa Mola ni kumaliza vita hivi haraka iwezekanavyo.
Punde basi ni mashinani ambapo tutasikia kuhusu mbinu wanazotumia wachimba migodi wanaorejea kazini kwa Afrika ya Kusini baada ya kulegezwa kwa masharti ya wafanyakazi wa wahamiaji na kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa korona au COVID-19. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, makala na video, na vile vile unaweza ukapakua. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na uchambuzi wa habari zetu leo siku ya Jumanne. Mradi wa Fish for ACP ambao una lengo la kuimarisha uvuvi na ufugaji samaki barani Afrika, Karibea na Pasifiki, ukifadhiliwa na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO, umesaidia kuinua uchumi kama anavyoeleza mmoja wa wanufaika nchini Nigeria, Bi Olubumi Yakaya, katika taarifa hii inayosimuliwa kwako na Ahimidiwe Olotu.
Ni katika mji wa Ibadan, watatu kwa wingi wa watu nchini Nigeria, ambapo Yahya Olumbumi alianza biashara ya ufugaji samaki aina ya kambare katika mazingira ambayo wengi walimuuliza kama yeye kwa kuwa ni mwanamke ataimudu kazi hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa mnyororo wake wa thamani umehodhiwa na wanaume. Hivi sasa Bi Olumbumi anamiliki shamba lenye mabwawa yaliyosheheni kambare katika nchi hiyo ambayo ndio wazalishaji wakubwa duniani wa aina hiyo ya kambare wa Kiafrika. Mradi wa Fish for ACP unasaidia juhudi za Nigeria kukuza sekta ya samaki aina ya kambare kwa sababu ya uwezo wake wa kutengeneza nafasi za ajira na biashara hasa kwa wanawake na vijana, ambapo kwa fursa hiyo Bi Olumbumi amefanikiwa kuwaajiri wanawake wenzake kama anavyoeleza.
90% of my workers are female.
90% ya wafanyakazi wangu ni wanawake.
And why is this so?
Kwa nini hivi? Kwa sababu baadhi ya wanaume wanahisi au tuseme wanajisikia kudhalilika au hawataki kufanya kazi wakisema kuwa huyu ni mwanamke.
It is because some men feel, like say, inferiority complex, or they do not want to work with us, seeing that this is a woman.
Bi Olumbumi anasema zaidi ya 40% ya protini wanayokula nchini Nigeria inatokana na samaki.
Over 40% of animal protein that we consume in Nigeria is from fish.
Soko ni kubwa na kimsingi bado kuna upungufu wa kiasi kinachohitajika kwa sababu bado wanalazimika kuagiza samaki kutoka nje.
The market is really huge. As a matter of fact, there is still deficit in supply because we still have to import fish.
Kwa hivyo anasema angependa wawe na kitu kama duka moja ambapo wanawake ambao wako katika ufugaji mdogo wa samaki wanaweza kuja na samaki wao waliosindikwa na kuwe na kiwango fulani cha ubora ili waweze kupenya katika masoko mengine.
As long as the production keeps increasing, there is a lot of opportunities for men that work across the value chain. Production, be it I'm talking about
Ninazungumzia kuhusu kuwa na jumuiya ya kuchakata samaki ambapo wanawake wote wanashiriki katika ufugaji wa samaki au usindikaji samaki na wanaweza kuja na bidhaa zao na kuuza katika soko lililo tayari.
ready market that is geared towards not
Mfanyabiashara huyu anasema hivi sasa ana uwezo wa kuzalisha hadi tani 5 za samaki kambare kwa mwaka.
say we have about 5 tons.
Naam, sasa ni wakati wa mashinani ambapo tunakutana na Adoa. Huyu ni mfanyakazi mhamiaji mchimba migodi au mchimba madini kutoka Msumbiji, akielezea mbinu atakazotumia katika kujikinga na korona kwenye migodi huko nchini Afrika Kusini.
Acho que o mesmo que estamos a fazer
Nadhani kile ambacho tunafanya huku nje tutafanya pia kwenye migodi. Tumekuwa tukitumia barakoa katika kuzuia kifua kikuu kwa mfano. Halitakuwa jambo geni. Kitu ambacho tunahitaji kuchagiza ni unawaji wa mikono mara kwa mara.
sempre as mãos.
Asante sana Adoa kwa maoni hayo, nami ndo natamatisha habari za UN hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu kama nilivyokueleza news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali na pia na makala. Lakini tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.